Ebana, hii ni moja kati ya story ambayo ilitokea mnamo 2015. Ebana, huyu ni Gabriel Masho. Alikuwa na umri wa miaka 8. Aligunduliwa na aina ya adimu ya saratani iitwayo anaplastic astrocytoma, ambayo basi saratani hiyo ilivyotokea katika kichwa chake. Baada ya upasuaji, alimwambia baba yake kwamba Joshi kwamba alihisi kwamba alikuwa anajihisi kama yeye hapo ni monster kutokana na kovu lake la upande wa kichwa. Sasa Joshi ambaye ni baba yake alijibu kwa kuchora tatu ya kovu upande wa kichwa, hii ikiwa kama ishara ya upendo kwa mtoto wake, na kitu ambacho kimewashangaza watu wengi zaidi. Basi ili kufanana na kovu hilo la mwanaye, basi mwanaume huyo aitwaye Joshi alimwambia kwamba ikiwa watu watataka kukukodolea macho, yani watakuwa na kuangalia wewe hapo kwa macho ambayo yatakuwa na ishara kwamba wewe ni monster, basi waweze kukukodolea macho kwa wote wawili, yani mimi na wewe mwanangu. Huyu alikuwa ni Joshi. Ila kitu ambacho kilikuwa kimewaumiza watu wengi katika mitandao ya kijamii ni kile ambacho kilienda kutokea baada ya miaka kadhaa iliyofuata hapo mbele. Kile ambacho Gabriel Masho basi kilimkuta basi ni kifo baada ya miaka 3 ya hapo mbeleni. Na kwa bahati mbaya zaidi, babake mzazi alikuwa amechora tattoo hiyo kwa lengo tu la kumuonyesha mwanaye upendo. Je, ni upendo wa aina gani ambayo mtu wako wa karibu umeshawahi kumfanyia mpaka katika siku hii ya leo unakumbuka ulifanya kwa ajili yake? Je, ni upendo wa aina gani baba yako au mama yako ashawahi kukufanyia kwa lengo tu la kukufurahisha wewe kama mwanaye? Je, wewe mwenyewe umeshamfanyia mwanao upendo wa namna gani? Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya yalikuwa ni ya Gabriel Masho mnamo mwaka 2015. Bye bye for now.